Imetoa nyota wengi sana kuanzia karne iliyopita, miaka ya 60 mpaka hivi leo. Miongoni mwao ni Mbaraka Mohamed, Abdalla Kibaden, Mtemi Ramadhan, Zamoyoni Mogella, Malota Soma, Ball Juggler, Suleiman Matola na wengine ambao hakuna asiyejua walichofanyia Simba na taifa hili kwa ujumla. Ilinichukua muda kufikiria ni jambo gani tunaweza kuwafanyia wenzetu waliotendea mambo makubwa klabu, na pia kuwa-inspire wachezaji wetu wa sasa ili waweze kujua thamani ya kuchezea Simba na ukubwa wa klabu hii. Hapo ndipo wazo la kutoa tuzo za Mo Simba liliingia. Ninaamini kwamba hii itakuwa ni njia bora sana ya kutambua mchango wao ambao umeiwezesha Simba kufika hapa baada ya miaka 81 tangu kuanzishwa kwake. Haikuwa kazi rahisi, kwani baada ya kupata wazo la tuzo nilikuwa na kazi nyingine ya kuhakikisha kunakuwa na vipengele ambavyo vitagusa kila sehemu ya watu ambao juhudi zao zimesaidia Simba kufika hapa, kuanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, mashabiki na matawi ya Simba. Ilikuwa kazi kweli kweli, na baadaye nilipata vipengele 16 ambavyo kwa hakika vitamgusa kila mmoja wetu kutokana na juhudi zake kwenye klabu hii. Ili kupata washindi halali, tuliona ni vyema kazi ya kuchagua washindi niwaachie mashabiki wenzangu ambao walipata nafasi ya kupiga kura kupitia tovuti ya mosimbaawards.co.tz na kurasa ya Simba za Twitter, Facebook na Instagram. Lakini pia tuliteua kamati ambayo ilihusisha wadau mbalimbali wa soka hapa nchini kama TFF, bodi ya ligi, makocha wa zamani wa timu ya taifa, wachezaji wa zamani wa Simba, wadhamini na wanahabari. Na katika hili napenda kuchukua nafasi hii kushukuru kamati kwa kazi kubwa walioifanya usiku na mchana ili kuhakikisha shughuli hii inafanyika. Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, hivyo kila kipengele walichaguliwa watu watatu. Na hii haimaanishi kwamba ambao hawakupata nafasi ya kujumuishwa katika vipengele vya tuzo za mwaka huu kuwa sio bora, bali ilikuwa ni lazima kila kipengele wapatikane watu watatu kwa ajili ya kupigiwa kura. Kwani kama mnavyofahamu, timu yetu ina wachezaji wengi wenye viwango ambavyo havipishani sana, hivyo ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini mwisho wa siku lazima mshindi apatikane. Baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwa na ushindani mkubwa ni kipengele cha mchezaji bora na goli bora, kwani tulitoa nafasi kwa mashabiki wenye ndio wachague. Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki ambao watashinda tuzo, tunategemea kuona mkizidi kuongeza juhudi zaidi ili klabu yetu izidi kusonga mbele kwa kupata mafanikio sio Tanzania lakini kwenye Afrika. Na kwa ambao watakosa, niwatie moyo kwamba huu sio mwisho wa tuzo hii, zitakuwepo kila mwaka inshallah. Hivyo mkijituma zaidi, labda mwakani mnaweza kuwa mmoja wa washindi wa tuzo katika vipengele mbalimbali ambavyo tutaviweka. Mwisho, napenda kuwashukuru watu wote tulioalika kwa kukubali kuitikia mwito wetu. Mwenyezi Mungu awajalie. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. This is
Makofi ya.